Yeye kwa bahati mbaya nadhani hajakuwepo, lakini kiukweli nadhani alitamani kuwepo. Kwa hiyo tunamshukuru sana vile vile. Ningetamani pia awepo kwa sababu pia ni yeye ni ana watu wake, anaonyesha kwamba pia anataka kuchangia. Sawa?
Mbinu ya kuficha vikosi.
Ndio.
Tumekuwa na Samatta amesema ni mbinu mojawapo ya kusababisha kufungwa kwa sababu umefanya fitna sana. Tuambie.
Kwa sababu yeye ameleta watu wake wa nje kawaficha, lakini vile vile mimi nikamwambia hapa sisi tuna watu. Sisi tuna watu kama mlivyoona watu wangu ndo hawa hawa. Lakini tumewanyoosha sasa, tumeona kupewa penalti ya uongo ile, mtu kafanywa nini, wameanguka. Umeona bwana? Ndio kilichotokea, lakini kiukweli tumepangiwa tuchukue tu ushindi, tumeshinda kweli.
Sawa, ubingwa unakujaje? Kwa sababu tunajua Samatta ameshinda game nyingi kwenye season zote kuliko wewe. Ubingwa kwa nini leo wewe ubingwa?
Performance yetu ilikuwa nzuri. Kwa nini hamjaona? Performance yetu ilikuwa nzuri sana, ila wao sasa wametumia mbinu za uongo uongo. Ndio maana wamepata penalti dakika ya mwisho, lakini kiukweli performance yetu nzuri sana, tulikuwa on top, nadhani nyinyi wenyewe mmejionea. Kiukweli tuna deserve kuwa wabingwa leo.
Ali, kitu gani kilifanya mshindwe kuzuia ule ushindi ambao mlikuwa nao toka mwanzo? Mlikuwa mnaongoza goli 3-1 dhidi yao.
Goli 3-1. Mpira ndio ulivyo. Mpira huwezi jua. Mpira bwana ndio ulivyo. Chochote kinaweza katokea. Na hizo kuingia goli kwa haraka haraka ni matokeo tu ya mpira, ndio jinsi ni tabia ya kimpira. Usiwe na wasiwasi na hilo.
Siri kubwa ambayo imefanikiwa kukusanya wachezaji wengi wanaoshiriki ligi kuu ya NBC. Kwa upande wako imekuwaje kwaje? Ni nini hasa ambacho kilikusababisha kwamba ukawa na nguvu ya kuwachukua wachezaji wengi wanaoshiriki ligi kuu ya NBC?
Ndio always tunafanyaga hivyo. Siku zote tunafanya hivyo kwa sababu tunaheshimu mchango wa wachezaji na wa kila mchezaji anatakiwa kujenga CV yake kwamba ameshiriki katika charities ambazo yeye pia ni star celeb, ameweza kuchangia katika ili kampeni ya Nifuate. Kiukweli inapendeza kwa sababu wanapendwa na watu. Wachezaji wanapendwa na watu. Kwa hivyo ili kukamilisha ile CV yako ya kuonyesha kwamba wewe ni star celebrity, kuna watu wanakupenda, lazima uonyeshe kwamba jinsi gani unawajali pia.
Sawa, tumechukua kombe leo.
Uwepo wa mashabiki kwa wingi siku ya leo unazungumziaje? Wamejitokeza kusupport katika mechi hii.
Ni kwa sababu pia wamejitokeza ili kwa ajili ya kuchangia.
Una lipi la kuambia mashabiki siku ya leo?
Sawa, tumechukua kombe leo.
Zungumza.
Tumechukua kombe leo. Huenda watu wana wasiwasi kombe limetolewa, huenda labda msimu ijao wasione tena Nifuate, labda season ya 6 na nini. Sababu ya kutolewa kombe huenda watu wanaamini huenda ndo mwisho wake hapa. Hebu weka wazi.
Hapana. Hapana, tumeboresha tu. Ni waboreshaji tu ya utendaji. Kombe litakuwepo tena na tena. Umeelewa? Kwa sababu tunachotaka ni kupata ile idadi kwamba wewe umechukua kombe mara ngapi. Mimi na mambo ya kupigana pigana kila wakati, tumemfunga huyu, tumemfunga huyu. Mimi nimempiga mara mbili, tumedraw mara moja, amenifunga mara mbili. Kwa hiyo tuko sare sare.
Nao unaongoza kwa kombe.
Na kombe uwanjani.
Sawa, mimi la kwangu kwamba last time tuliona msanii mwenzako Harmonize alitia neno kwamba anatamani sana kucheza na ukasema mpange ili nije ni mtoboe. Umeshinda hii na labda yeye huenda kaiona hii game au vipi? Mimi nataka neno moja kwa msanii ambaye alijitolea kwa ajili ya kusupport Samaki.
Nashukuru sana kwa sababu, lakini sasa unajua hiyo ni kutokana na ratiba tu. Yeye kwa bahati mbaya nadhani hajakuwepo, lakini kiukweli nadhani alitamani kuwepo. Kwa hiyo tunamshukuru sana vile vile. Ningetamani pia awepo kwa sababu pia ni yeye ni ana watu wake, anaonyesha kwamba pia anataka kuchangia. Sawa?
Andaa mechi hii, na kama nilivyosema kwenye press conference iliyopita kwamba mechi itakuwa tarehe 18 saa 10 jioni Jumamosi ya kesho kutwa hapa hapa Benjamin Mkapa Stadium. Naye Ali na naye Mbwana, lakini pia na wadhamini wetu ambao kwa namna fulani wametuwezesha au wanaendelea kutuwezesha kwa ajili ya mechi hii na kwa ajili ya foundation yetu ambayo wenyewe hapa wakubwa watatueleza dhamira yao ya msimu huu. Sasa ningeanza na mdhamini mkongwe Bin Slum. Kwa niaba yake ndugu yangu, toa hapa kidogo godigodi, upige kidogo walau sekunde 30 60, na baadaye tuwakaribishe na sponsors wengine, kisha tutawaachia wenye kipute chao na baadaye tutafunga. Kama kutakuwa na maswali basi tutauliza ambayo yatahusiana na mechi ya Jumamosi.
Kasha post. Na muumizia huko huko, tunaanzia huko huko kwa wanawake. Kama ashatoa siri yake, wewe unapostije wanawake kwani? Mapema.
Kama kuna mtu ni mfuatiliaji wa soka la wanawake, ukiangalia kile kikosi unajua kabisa kwamba Ali hana timu, ndio maana anaogopa kuposti.
Kwisha.
Mimi nitaposta kina Lina kesho. Swali lingine.
Aha.
Mimi naitwa Has_Billion kwa namna moja ama nyingine. Kwa upande wa Samatta, tunafanya vipi kuwasaidia vijana ambao wao wana uwezo wa kucheza tena sana, lakini hawapati nafasi ya kuonekana popote, na hii ni kwa ajili ya kuwasaidia watu? Swali la pili,
Ngoja tujibu la kwanza, tutasahau la wewe. Mimi nitajibu afu la pili utajibu wewe Samatta. Sawa?
Poa.
Kwa kawaida, yani sio formula, lakini kwa kawaida influencers ndio wanaweza kusababisha charity ikafana, yani ikachangamka. Tunatamani tuwalete hata wapiga picha kucheza na sisi, waigizaji wacheze na sisi. Lengo ni kuita watu kuona burudani, lakini sasa sisi kwa upande wetu wa mpira, kwa kuheshimu talent ya professional ya Samatta, tunataka proper football. Proper football. Umeelewa? Lakini pia hatujawahi kuwaacha hao watu wa mtaani, ila hatuwezi kuweka wote. Kama unatufuatilia vizuri, ni lazima kuna mtu, kuna wachezaji hata wawili watatu utawaona pale uwanjani. Tushaingiza wachezaji kibao ambao hawakufahamika na wengine tumeshawauza. Sisi Samakiba Foundation tumetoa wachezaji wengine kwenda Yanga na Simba na timu zingine, watu wameweza kuonekana. Kwa hivyo hao hao vile vile tumeweza kuwapush ili waweze kufanikisha ndoto zao.
Alikiba, kwa ambao wanafuatilia live kupitia vyombo vya habari hivi, mnatumia utaratibu gani kuwapata labda hawa wengine wana Has_Billion ambao wako mtaani, maybe wapitie hiyo njia kufika popote?
Kiukweli hatujawahi kufikiria kwenda kuwafuata mtaani. Sema mwenye ndoto zake huwa ana follow ndoto zake ili aweze kupasua. Mtu yote mwenye shida lazima atakufikia, kwa sababu huwezi jua kama ana shida. Umeelewa? Kwa hiyo wanaotufikia tunawasaidia na tunawapush.
Okay, swali la pili ambalo nataka kuuliza linaenda kwa Samatta, amesema atajibu. Samatta kupitia jibu alilolisema Alikiba ama ambalo ametoa Alikiba, amesema miongoni mwa watu ambao mnawatumia kutimiza kile ambalo tunakuwa nalo ni influencers, watu wenye ushawishi kidogo kwenye jamii. Miongoni mwa watu hao ambao wana ushawishi na wanajiamini kwamba wana uwezo wa kucheza ni Konde Boy aliyekutaji juzi, akakuomba akasema anatamani kuona Alikiba hafiki hata nusu ya uwanja, akatamani kushiriki pia kwenye jambo kama hili. Vipi, lipi ni jibu kwa wale ambao wanamshabikia na wanatamani pia kuingia huko?
Harmonize.
Harmonize.
Jibu.
Maana umesema Konde Boy, alafu Makonde Boy wako wengi sasa. Actually ni mtu ambaye ni mmoja wa watu ambaye alitakiwa kuwepo katika Nifuate season 5.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.